Kwa sababu gani unajua Steve Nyerere? Steve Nyerere ananijua mimi tangu zamani. Kuanza industry yangu ya movie, maisha yangu, umeelewa?
Patamu hapo.
Ananijua way back. Hata nilipomwambia tu na swala langu hili, nikamfuata kwa heshima, akaona kweli Shishi yuko serious. Na ndio maana akasema, Shishi, kuhusiana na hili swala mimi niko pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Wao kama hakuna tantalila nitalala, basi nitalala.
Sawa sawa. Lakini sasa Steve Nyerere huyo huyo ni ndugu wa damu na Nuhu Mziwanda.
Acha.
Eh?
Patamu hapo.
Ni kweli lakini haihusiani. Ni ndugu yake kabisa.
Ndugu wa damu, ba mdogo na ba mkubwa, si ndio?
Haihusiani ndio.
Huyu naye anajuaga kuchafua genge huyu.
Sasa imekuwaje yani Nuhu, yani nani Steve Nyerere anacheza vipi hiyo party hiyo ya huku na huku?
Mshenzi huyu. Nyerere ni mtu mzima.
Mbona anaonekana kama kigeugeu hivi?
Sio kigeugeu, wewe ndo kigeugeu.
Kwa yani Nuhu Mziwanda atamuona kigeugeu, si ndio?
Alafu msikize mimi sitaki kuwazungumzia watu wengine hapa, hii issue yangu iko serious.
Ah, nasema yani navaa viatu vya
Mimi kama undugu unanihusu, mbona Steve yuko na mimi?
Ah, basi sawa, ameisha.
Mnaumwa nini?
Ya, ameisha.
Shilawadu, mmetutoa chambo jamani.
Tena mnikome na spendi kabisa mambo. Nishakuwa na mambo yangu, mambo yangu. Niuzeni kuhusu vitu vinavyonihusu.
Huyu dada jamani.
I don't need the name about the another guy, about another girl from now.
Oh.
Au kuanzia tangu nimekuwa na mahusiano na mwanaume. Unajua vitu vingine acheni mambo yenu ya ushirawadu wa ajabu.
Sawa sawa. Tumekoma. Tusamee sie.
Tunaliamsha dude. Shilawadu, Shilawadu. Na waona na waona mnakula tu ubuyu.
Mchango 200,000 na kuendelea kwa wale ambao wanataka kula bata usiku tu ndani ya reception.
Itakuwa ya watu
Mchana for free.
Na watu gani ambao wamehudhuria kwenye kikao?
Watu wote ambao wananipenda.
Kina nani? Hem, tutajie ambao tunawafahamu.
Watu wapo, wengine majina hata siwajui, ni wapo tu ambao wananisupport pia wamekuja.
Ambao tunawafahamu.
ambao tunafahamu.
Mnawafahamu.
Nimesikia Kajala kahudhuria.
Ya wapo, alikuwepo Nyerere, alikuwepo Skyna, alikuwepo Muna, alikuwepo Queen Darleen, alikuwepo Aristotle, alikuwepo Suzana.
Okay. Aha. Okay.
Watu wengi kweli, walikuwepo Deus ambao wafanyakazi, yani warafiki zangu ambao wanafanya kazi benki, ni watu ambao wananiheshimu sana, ni wateja wangu wakubwa.
Hivi kwa mfano labda michango isipotimia, maana nimesikia marafiki wa benki hapo, kuna hati hati labda kuchukua mkopo ili kufanikisha harusi ifike kwenye wadhifa ambao,
Sisi ninavyojijua brand yangu, hamna sababu ya kuchukua mkopo kwa ajili ya kufanikisha shughuli yangu.
lakini watu wanachukuaga mikopo.
If you love me, you support to give me shout out.
Sawa.
Unatakiwa unisupport. If you have one I mean thousand, shilingi elfu 100,000, unashindwa kunitolea?
Kweli.
Mara ngapi nakufurahisha?
100,000.
Okay, kweli. Kwani budget ni kiasi gani ya harusi?
50 million.
Milioni 50.
Yeah.
Inatakiwa kuungua usiku mmoja.
Siku moja tu.
Hatari.
Wewe hapo una kitangulizi kama kiasi gani?
10 million.
Wewe una 10 million.
Yeah.
Milioni 10 jamani.
Yeah.
Na siku hiyo
Milioni 10 jamani, unatoa shilingi ngapi? Tuanzie hapo hapo.
9 itapendeza.
900. 900 inapendeza.
Unatoa shilingi ngapi?
Bwana,
Ulisema ujue.
sasa kama kajibu Sudi na mimi pia si ndio hivyo hivyo, 900 itapendeza.
Jamani Shilawadu.
Lazima na wewe na ya kwako.
Bana, mimi nitahakikisha kwa Dr. Louis anakuja kwenye harusi, anakuja kuwa MC. Kwa hiyo 900 itapendeza. Wala Uchebe, hii harusi kwako wewe ina maana gani kwako yani?
Aina inachomaanisha kutokana si kama hiyo project zinaendelea unazisikia.
Hii ni mara pili unajua unafunga ndoa.
Hamna tatizo. Mimi si mwanaume bwana, nimetoka sehemu nyingine
Sababu mtoto wa Kiislamu.
sio kuruhusiwa. Nimetoka sehemu nyingine, nimejaliwa sehemu nyingine. Kwa hamna tatizo.
Shishi akupi tabu tabu zile ambazo tunazijuaga zile.
Hiyo ni siri ya nyumba bwana. Mtafaruku upo, si wanadamu bwana. Si unajua ndugu yangu.
Ila mmedumu hivi, siri ya wewe kudumu kwenye hili penzi la Shishi ni nini ambayo wengine iliwashinda akina Boikaro au ndo haturuhusi kwa tayari? Ah, bas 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 jamani, nisameheni. Shilawadu samanini. Hey, jamani. Ashrafu itapendeza. Ni kitu gani ambacho wewe kimekufanya mpaka umepambana kwenye hili penzi ambalo lilikuwa linaonekana kama haliwezekani? Uongo mzee baba? Ya, lakini limewezekana.
Kikubwa ni mapenzi na msimamo. Kama mwanaume ukiwa nao mkiridhiana, basi mambo mengine yanakuwa yanaenda.
Okay.
Mapenzi yanahitaji nguvu, si unajua?
Na mipango ya fasta fasta labda baada ya harusi, kwa sababu unajua kuna mipango mingi ya harusi, lakini baada ya harusi kuna kitu gani tutegemee? Maana huu nene wa Shishi nao huenda tukadhani kwamba ni supu, lakini kumbe inaweza kuwa kuna kijibendi. Unajua wanawake
Bendi wala hamna bendi wala solo wala drum.
Nimeridhika tu na maisha yangu na maisha yanayoishi mwenyewe ya kupata na kukosa. Nimeridhika kuwa na mwanaume wangu hivi unavyomuona hivyo hivyo, tumeliziana.
Mapenzini kuvumiliana, nami mpenzi nimeku oyo mapenzini twende nami mpenzi
Nami mpenzi nimekuvumilia penzini, kuheshimiana, nami nimekuheshimu kama nyota na mwezi lilopangani, tudumishe penzi letu sote, elewa.
twende.
Unawahi.